Ninaitwa Pastor Julius Mwaniki Nyarondia. Ninataka kuleta ujumbe huu nikiwa katika kanisa hili la Ukunda Central katika mji mkuu wa Mombasa. Neno ambalo ninaomba tuliangalie katika masaa haya ni neno ninalolipenda sana. Yaani kuna maneno ambayo unayapenda sana katika maisha yako. Kuna topic ambayo huwa unaipenda. Kila mmoja ana topic yake anayoipenda, ila mimi ninapenda sana topic inayosema heri ya mtu mkarimu. Neno heri lina maana kubwa sana. Heri ni baraka. Heri ni mibaraka anayoipata mtu aliye mkarimu. Nataka niseme hivi, inawezekana kwamba ukawa mwaminifu sana, inawezekana ukawa mtiifu sana, na pia kuwa mwaminifu na mtiifu ina baraka zake. Ila mimi nimesawishika kwa neno ninaposoma kutambua kwamba ukarimu unaweza ukakupa baraka nyingi hata kuliko vyote. Jamani, ninaposema hivyo simaanishi kwamba watu wasiwe watiifu. Ninamaanisha utiifu ni bora, lakini pia ukarimu ni sehemu moja muhimu sana kwenye maisha yako. Ukiifahamu inaweza ikawa ni daraja kubwa sana. Nataka nikupatie maneno fulani ya Biblia. Yesu anapokutana na yule kijana ambaye aliyekuwa ni tajiri, Yesu akataka kujua kama hakika anatunza amri. Kwanza alienda kwa Yesu akamwambia, nifanyeje nione ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, umeshika amri? Akasema ndio, nimeshika amri. Yesu akataka aone ukarimu wa yule mtu, ili ukarimu ni thibitisho ya kwamba unafuata maagizo ya Mungu. Nafikiri nikisema hivyo tunaweza tukaelewana zaidi. Yaani ukarimu unasaidia hata mbingu kutambua kwamba hakika wewe ni mtiifu wa sheria za Mungu. Alipomwambia nenda kauze mali ulio nayo ili uje unifuate, yule tajiri, kijana tajiri alikasirika sana. Kwa hivyo unaweza ukatii amri za Mungu lakini ukakosa kuwa mkarimu. Ukarimu ni kusaidia wengine mapato yale ulio nayo, hasa wale ambao watu wenye mahitaji. Na hiyo ndiyo Biblia inasema kwamba ndiyo kanisa ama dini iliyo ya kweli, kuwasaidia wachane, kusaidia mayatima, kutoa sadaka na saka kwa ajili ya kazi ya Bwana ni jambo la pekee sana ambalo utalitambua kwenye maisha. Leo ninazungumzia neno heri ya mtu mkarimu ama mibaraka ya mtu aliye mkarimu. Nataka tu niseme tena jambo lingine kwa utangulizi ya kwamba katika dunia hii kuna watu ambao ukiwaona ni watu ambao ni wachoyo. Kuna watu walio wachoyo, na aliye mchoyo inawezekana hata kwa nyumba yake hawezi kufungua milango watu wakapata hata maji. Kuna watu wasiofungua milango yao ili watu wapate hata uji. Yaani kuna watu walio wachoyo, yaani naturally ni wachoyo na hawataki kushika mambo ya ukarimu. Alafu pia kwa upande mwingine unaweza kupata nyumba ambayo watu ni wakarimu sana. Hata ukifika huko, hata kama ulikuwa unapita unaambiwa karibuni kunywa maji ama kunywa uji. Yaani kuna watu walio namna hiyo, na kuna familia zingine kufika kwao, yaani hiyo nyumba inakaa kana kwamba inaonekana kana kwamba ni hoteli. Kuna nyumba ambazo ni kama hoteli, ukiingia tu unaambiwa karibu chakula, unataka kula nini? Nataka nikuambie na uelewe vizuri, nyumba kama hizo Mungu anazitambua. Nyumba kama hizo na kweli zinabarikiwa sana. Kuna watu wamejiumiza kwa sababu ya uchoyo, na unapokuwa mchoyo hata wewe mwenyewe unaweza ukajiumiza. Unaweza hata ukaficha pesa kabisa na ukaumia na ugonjwa na ukakumaliza kwa sababu ya ule uchoyo. Unapokosa kuwa mkarimu kwa wengine, hata kwako na watoto wako unaweza ukajiumiza Kwa sababu ya uchoyo. Nimesema hivyo kwa sababu kuna mama mmoja ambaye alikuwa na 35,000 kwa mfuko wake, na pesa hizo zilikuwa zinatosha kumpeleka hospitali, lakini akawa hataki kuzitumia, akataka atumie za mume wake, na mume wake akawa hana, akamwambia hana. Mwisho, na ni jambo lilitendeka kabisa, mama yangu aliniambia jambo hilo. Alafu akafa yule mama. Alipokufa, wakati wanataka kumvalisha nguo, kumwangalia kwenye kibeti chake, akakuta kuna 35,000 alikuwa amejificha ili asizitumie, na hivyo basi akafa na zile pesa na sikumsaidia. Kuna sehemu nyingi unaweza kutambua kwamba watu wanakuwa wachoyo mpaka anaumia, hata dawa hawezi kununua ya kumsaidia kwa sababu ya uchoyo. Ninasema hivyo kwa sababu neno ukarimu ni jambo la pekee sana. Tunapojifunza maneno haya, ninataka nikupeleke pia katika sehemu nyingine ili utambue. Naposema neno ukarimu, simaanishi kutoa peke yake. Ninamaanisha kwamba ni kuna watu ambao yani wanashukuru. Kuna watu unaposhukuru pia ni ukarimu. Hata kule kusema asante, kama mke wako amekupikia chakula, kasohee kumwambia Mungu asante kwa chakula kizuri. Tambua kusema asante kwa kazi anayoifanya ni baraka kubwa sana. Yaani kusema mtu akikusaidia tu hivi, tambua kusema asante. Kuna watu hata barabarani akiona watu wanapita huwa anasimamisha gari ili yule anampisha anapita. Ukisafanyiwa hivyo, punga hata mkono, mwambie, mpigie hata honi mwenzako ambaye amekupisha. By the way, neno asante ni neno la Mungu. Nataka tuangalie kitabu cha Timotheo ili nikaweze kuthibitisha neno ambalo ninalozungumzia, neno la shukurani, katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 na haya yake ni ya 2. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Biblia inazungumzia nyakati za mwisho. Watu watakuwa wakijipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani na wasio wasafi. Ni nyakati za mwisho hivyo. Dalili mojawapo ya kuonesha uovu unaozidi katika dunia, watu hawana shukurani. Hata ukimtendea mtu jambo nzuri, hana shukurani ya kusema asante. Hawana shukurani, na hata mambo mazuri ya Mungu wanaweza kuyadharau na kuweza kuyadunisha. Yaani unaposema asante, huo ni ukarimu. Yaani ni mojawapo ya vipengele vilivyo muhimu ambavyo hata mbingu inatambua. Nataka nikuambie maneno ya kitabu ukiangalia katika kitabu cha Luka ili uone Yesu anasemaje kwa namna ya pekee sana, namna ya pekee, mfano mzuri, a beautiful, beautiful, beautiful parable ambayo inayozungumzia kuhusu maneno ya Yesu mwenyewe anapoyazungumzia ile kusema asante. Usione kuwa jambo dogo. Kusema asante ni jambo kubwa sana na ni jambo lenye baraka katika maisha. Sasa ninataka tuangalie kitabu cha Luka 17 aya yake ni ya 12. Kitabu cha Luka 17 aya yake ya 12. Biblia inazungumzia kulikuwa na watu ambao ninawasoma hapa ili wakaweze kupata vizuri vile maandiko yanavyosema. Wacha nianzie 12. Inasema hivi: na alipoingia katika kijiji kimoja, aliingia ni nani? Ni Yesu Kristo. Alikutana na watu 10 wenye ukoma. Alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Waliposimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Yaani maandiko yanazungumzia kuhusu watu waliokuwa na ukoma 10. Hao watu 10 walipomuona Yesu Watu wale wakasimama mbali, hawakutaka kufika karibu, maana walio na ukoma walikuwa ni watu waliotengwa, na hivyo basi hawawezi kuja karibu na watu na mahali watu wapo. Alafu wakaanza kupaza sauti mahali wapo wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Ni heshima hiyo. Hata kule kusema Bwana mkubwa ni heshima inayodhihirisha ukarimu wa namna yake. 14. Yesu alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wanaanza kwenda walitakasika. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe, maana waliokuwa na ukoma walikuwa wanaenda kwa Yesu, walikuwa wanaenda kwa makuhani. Kuhani hasiposema umetakasika, bado unatengwa mpaka yeye haseme. Na hiyo ndio ilikuwa baadhi ya mambo yao ama job description yao. Ni lazima wakaweze kuwatangaza waliokuwa na ukoma. Wanapowaangalia mili yao wakitambua kwamba wamepona, basi hao wanatangazwa kwamba wamepona. Ni nini tena ilifanyika? Walipokuwa njiani wakienda, maandiko yanasema ya kwamba walitakasika. Haya ya 15 inasema hivi, nayo inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Sikiza hiyo. Hawakutakaswa watu 10, wale kenda wameenda wapi? So Yesu anatambua kushukuru. Yule mmoja alipokuwa akienda, alipotambua ametakasika, baada ya kujionyesha kwa kuhani, alirudi na kumwambia Yesu asante. Yaani alianguka kwa miguu ya Yesu. Biblia inasema alianguka kifudifudi kwa miguu ya Yesu. Na huku akishukuru, alikuwa anatoa sauti ya kuweza kumtukuza Mungu kwa ajili ya ule uponyaji. Yesu akashangaa, akasema, namna gani hii? Walioponywa ni 10, mbona akaja mmoja peke yake? Ngoja nimalizie andiko. Je, Yesu anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa hivyo walioponywa walikuwa ni Waisraeli, ila mgeni aliyekuwa Msamaria ndiye peke yake aliyorudi. Na Yesu akashangaa sana, imekuwaje? Lakini alimwambia nini yule? Nataka tuangalie fungu la 19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Napenda sana hiyo. Inuka ukaende, imani yako imekuokoa. Swali, ni wangapi ambao waliookolewa? Ni mmoja aliyeokoka. Ni wangapi waliobaki kuwa wazima? Ni yule mmoja aliyekuja kushukuru. Nataka niwaambie wasikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo, ni kwamba ni muhimu sana kujifunza kushukuru. Kuna mambo mengine unaweza ukayakosa kwenye maisha yako, lakini ukayapata kwenye kushukuru. Kuna mambo unaweza ukayakosa kwenye maisha yako, lakini ukishukuru unayapata kwa wingi. Naomba Bwana atusaidie tunapoendelea kulielewa neno hili ya kwamba kuna heri ya mtu aliye mkarimu. Ukarimu ni kutambua wakubwa wako. Ukarimu ni unyenyekevu. Ukarimu ni kumwambia Mungu asante, ni kutambua kazi Mungu amekutendea. Kuna watu wengi wasiotambua kazi Bwana anayotenda kwenye maisha yao. Lakini ninaomba ndugu yangu daktari, usiwe mmoja wao. Ninakuomba mchungaji Peter, usiwe kati ya watu ambao wasiosema asante, wasioshukuru, wasio appreciate kazi wanayotendewa, iwe ni Mungu, iwe ni watu wa dunia, iwe ni wazazi wake, iwe ni familia, iwe ni ndugu yako. Tambua, maana uponyaji upo wa kuappreciate. Hivi sasa huyu aliyekuwa na ukoma Amepona na Yesu amemtangazia uponyaji kwa sababu yeye amerudi. Kumbe kusema asante ni uponyaji ambao utaonekana kwenye maisha. Tambua hivi wapendwa, unaweza kuwa kanisani kwa miaka mingi lakini usiwe na ukarimu. Unaweza kuwa kanisani kwa miaka mingi lakini usiwe mtu uliye mnyenyekevu kwa mambo ya mbinguni. Na ndiposa unaona hapa anayekuja kutoa shukurani alikuwa hata si Msamaria, yani alikuwa si Mwisraeli, ila alikuwa ni Msamaria, mtu wa mataifa. Ndio Yesu akumwepesi sana wa kusema kwamba katika nyumba ya Israeli huenda watu wa mataifa wakaingia mbinguni mbele yenu nyinyi wa Israeli, maana mumelichukua neno la Mungu kana kwamba ni neno ambalo lisilokuwa na maana. Yaani tunalishika, lakini nguvu ya hilo neno na nguvu za Mungu hazimo ndani yetu. Maneno ya ajabu hayo ambayo maandiko yanajaribu kutuelezea. Nataka nikwambie jambo lingine la pekee sana kwenye maisha. Yaani ukarimu pia ni jambo la kujivunia sana kwa mtu halio na ukarimu. Yaani ni kitu ambacho utajivunia sana ikiwa wewe hakika ni mkarimu. Nilikuwa ninaangalia kitabu cha Samueli wa kwanza, nikajifunza mambo makubwa sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 25. Inazungumzia kuhusu mwanamke mmoja anaitwa Abigail. Nikashangaa, kuna maneno ya ajabu kwenye Biblia. Ukiyaangalia unamwambia Bwana jina lako lipate sifa. Yaani kuwa mkarimu unaweza kuwa ni ulinzi, ni dawa ya amani kwenye nyumba yako. Kuwa mkarimu. Lakini katika hii rendition, katika hii picha, katika mfano tunaouona hapa, tunaona mambo mawili. Tunaona faida ya ukarimu na pia vile vile tunaona faida ama tunaona hasara ya kukosa kuwa mkarimu. Nabali alikuwa ni tajiri sana. Nabali alikuwa ni tajiri sana. Lakini Daudi walipokuwa jangwani, walikuwa wakipita pita katikati ya hizi kondoo, walikuwa na mbuzi, ngamia, yani walikuwa na wanyama wengi sana. Ila kwenye safari zao walisaidia hata hizi wanyama wasiingie kwenye msitu. Walisaidia kusirudisha, maana walifahamu mwenyewe alikuwa ni Nabali. Siku moja Daudi akasema, jamani nendeni. Akatuma wa vijana 10, akamwambia jamani nendeni ili mkamuone huyu anayeitwa Nabali. Jamani anipe tu hata mbuzi wawili ili nikachinjie wageni wangu, ili tukachinje tukale. Yaani waliomba wakapewe. Hawakuenda kuchukua na nguvu, lakini wanaomba kupewa. Katika fungu la 10 ukisoma mpaka fungu la 13, nitasoma tu kwa haraka. Samueli wa kwanza 25 ukisoma kuanzia haya ya 10, maandiko anasema hivi: Naye Nabali akawajibu wale watu, naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Madharau hayo. Huyu Daudi ni nani? Na ni mwana wa Yese, ni nani huyo? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu? Unasikia vile anavyosema? Na mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao sijui wametoka wapi, watu ambao wametoka sijui ni wapi. Yaani hiyo ndiyo kazi yangu ya kufanya. Kuna neno ambalo ni vizuri ukaweze kujifundisha. Kuna neno ambalo unastahili ujifundishe, ya kwamba katika yale aliyoyafanya kukosa kuonesha ukarimu kwa watu waliomuomba, ni nini ilitokea. Sasa Daudi akawa anaondoka, na Daudi wale watu wake walipoondoka wakampasa Daudi habari. Na Daudi alipopata habari ile, Na wale watu pia walikuwa wamempasa Abigaili, maana Abigaili hawakuwa pamoja na Nabali. Maana kama wangelikuwa pamoja, labda Abigaili angesema kwamba angemsihi, angemshawishi ili akakubali kuwapatia vile vitu. Lakini Abigaili hakuweko. Na Abigaili alikuwa mkarimu sana. Aliposikia yale yaliyotokea, akajua huenda mambo yakaharibika. Huenda hata Nabali pamoja na nyumba yake pamoja na Abigaili wakaangamizwa. Abigaili akaenda akatayarisha chakula. Akatayarisha chakula kizuri kwa haraka sana. Akaandaa chakula kwa haraka. Sasa sikiza nisome katika fungu la 12. Nitasoma katika haya ya 13 na 14. 13 inasema hivi: Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. 14. Lakini kijana mmojawapo alimpasa Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Habari hizi tunazifahamu vizuri. Habari hizi tunazifahamu vizuri. Abigaili alipopata habari zile, unapoendelea kusoma hapo chini utakuta kwamba Abigaili kwa sababu ya ukarimu wake aliokoa nyumba yake. Wale wanapopanga kuja kuvamia Daudi, Abigaili akaandaa vyakula mara moja na kupanda pamoja na wafanyikazi wake, wakapanda juu ya ngamia, wakaanza kuwafuata wale watu. Na walipokutana na Daudi wakampatia vyakula walivyokuwa navyo. Ili neno linatufundisha kitu gani? Ili neno linatufundisha ukarimu ni jambo huwezi dharau katika maisha. Ule ukarimu unaweza ukaponya nafsi yako. Ule ukarimu unaweza kufanya ukasemwa vizuri mahali upo, na kule kusemwa vizuri pia ni baraka. Yaani kuna heri ya mtu aliye mkarimu, kuna baraka ya mtu aliye mkarimu, lakini asiyekuwa mkarimu pia ina hasara zake. Nataka kukupa pia picha nyingine ambayo tunaipata kwa mtu anayeitwa Rahab. Napenda sana habari ya Rahab. Rahabu hakuwa mtu anayetunza amri 10 za Mungu. Elewa hiyo. Rahab hakuwa mtunzaji wa amri 10 za Mungu. Ila alipokuwa anajua ni kwamba Waisraeli walitoka Misri na kweli Mungu aliwaongoza barabarani kupita bahari ya Shamu, akajua habari vile wamepita Jordan. Yaani alijua habari zote na jinsi wamepigana na makabila makubwa na pia wameweza. Hiyo ndiyo alijua. Na alipojua akawa na imani kubwa kwamba hawa watu Mungu wao ndiye Mungu wa kweli, sio Mungu wetu tunayemwabudu. Akasema Mungu wanayemwamini ndiye hakika haliye Mungu wa nini? Ni Mungu wa kweli, lakini si Mungu wa kina Rahabu. Elewa nikuambie, katika kitabu cha Joshua sura yake ya pili. Nataka kupeleka kwenye kitabu cha Joshua sura yake ya pili na kuanzia haya kwanza, alafu nitaruka nitasoma haya nne. Maandiko yanasema hivi katika haya kwanza: Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Wakalala nyumba ya kahaba. Jamani, habari hizo mmezipata vizuri. Yaani hawa wapelelezi wawili waliotumwa walipofika pale, aliyowakaribisha kwenye nyumba yao alikuwa ni mtu anaitwa Rahabu. Rahabu Alikuwa ni kahaba, lakini yeye ndiye ameweza kuwakaribisha kwenye nyumba yao. Unajua kutembea kwa miguu, maana wakuwa na magari, na kufika mahali ambapo wamekaribishwa, alafu wanaingia ndani, hilo si jambo dogo. Ngoja nikwambie ni nini Rahab aliyofanya. Jambo la kwanza, akawakaribisha wapelelezi. Jambo la pili, akawapa maji wakanywa, na sio ajabu aliwapa maji ya kuoga. Jambo lingine, akawapa chakula wakala, akawatafutia mahali wanaweza kulala vizuri. Yeye akawaficha wale wapelelezi. Tena yeye alihatarisha maisha yake, alijiobadize maisha yake, alihatarisha maisha yake, kwa sababu unajua angetambulika kwamba amewaficha, yeye angeuawa. Sasa sikiza, aya ya 4 inasema hivi, sura ya Yoshua 2 aya yake ya 4. Maandiko yanasema hivi: yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungua lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikwenda wapi. Sasa sikiza. Maandiko anasema hivi, ilipojulikana ya kwamba wako pale, Rahab aliwaficha. Rahab ambaye halikuwa hata si Muisraeli anaficha wapelelezi. Alipoficha wapelelezi, ni nini kilitokea? Kuna watu ambao hata kanisani hawezi ficha mtumishi wa Mungu. Kuna watu ndani ya kanisa hata huyu Yesu mwenyewe hawataweza kumtetea Yesu na hata kuweza kumficha Yesu. Kuna watu wengi kanisani ambao wakati unapoangalia unaona Mary Magdalene anampaka mafuta Yesu, mafuta ya bei kubwa. Kuna watu ndani ya kanisa hawawezi kumulisha Yesu. Sikiza hiyo vizuri, habari hizo ambazo tunazoziona. Kuna watu ambao wanaweza kusema maneno ya ajabu ajabu hata kumuhusu mchungaji. Kuna watu wanaweza kusema maneno makubwa makubwa hata kuhusu viongozi wao, wawe ni wa kanisa ama wewe ni wa wapi. Tuna wajibu wa kuweza kuangalia ni kipi tunaweza kukifanya ambacho kitampatia Mungu utukufu. Hatulipisi kisasi kwenye kazi ya Bwana. Tuna compromise, yani tunaafikiana. Neno kucompromise ni kuafikiana. Makusudi yetu makubwa ni kuafikiana kwa kila jambo. Kubali kuafikiana kwa kila jambo. Rahabu anawaficha. Neno kuficha lipo kwenye Biblia. Anawaficha, anawaficha. Neno kuficha ni jambo la maana sana. Unaweza kujifunza kuficha familia yako. Usiexpose familia yako sana. Yaani unawaweka tu, unakuwa BBC kuhusu familia yako. Ni jambo alipendezi hilo. Haitakikani sisi kuweka mambo ya siri hadharani. Ni heri jifunze kuficha mambo. Ni nini kilichotokea katika taifa, katika nyumba ya huyu mwanamke Rahab? Habari hizo tunazifahamu vizuri. Rahab, wale malaika walisema hivi. Sasa yule mwanamke aliomba kwamba mkija kuangamiza Jericho, maana ninajua Mungu amewapa Jericho na mtaishinda Jericho. Na kweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jericho walipokuja kuvamia Jericho, akawaambia mkishinda mnikumbuke. Maneno hayo mnayafahamu. Na kweli wale wapelelezi wakapeleka habari, jeshi lile lililokuja kuvamia mji wa Jericho waliuliza wapi huyu mama, na walienda wakaweka kitambaa chekundu kwenye mlango wake na kwenye sehemu ya juu ya nyumba yake, kitambaa chekundu cha kutambulisha nyumba yake, ili nyumba yake haikuangamizwa. Waliokuwa kwenye nyumba waliponywa. Kuna kitu nataka nikwambie kilichotokea pale.
Kilichotokea cha kupendeza ni hiki, ni kwamba ile nyumba ya Rahab, sio Rahab peke yake aliokoka. Yaani kwa ukarimu wa Rahab hata nyumba yake yote iliokolewa kwa sababu ya ukarimu wa Rahab. Napenda sana habari hizo. Yaani ukarimu wako unaweza ukaokoa nyumba yako. Ukarimu wako unaweza ukaokoa watoto wako. Ukarimu wako ukaokoa wazazi wako. Ukaokoa hata na mashemeji, watu walio kwenye nyumba yako. Napenda sana neno ukarimu. Yaani heri ya mtu aliye mkarimu. Kuna baraka zilizomo kwa watu walio wakarimu. Elewa jambo hilo, na ni jambo la baraka sana. Jambo lingine la kuongezea kwenye kile alichokitenda, wakati walipovamia Yeriko, Rahab alichukuliwa akawa sehemu ya Waisraeli. Baraka za Israeli zikampata, lakini aliyepata top layer ya baraka alikuwa ni Rahab. Kwa nini? Yesu amesaliwa katika kisasi cha nani? Cha Rahab. Habari nzuri sana hii. Yaani Rahab akatumika kupitia kwake kwa hiyo nyumba yake, basi Yesu mwana wa Mungu, Yesu Emmanuel, Yesu aliyepewa jina kubwa anatoka kwenye kisasi kile, na Yesu akawa ni mkombozi wa ulimwengu. Kumbe ukarimu unaweza ukakufanya wewe ukapata baraka za pekee ambacho mwingine hawezi pata. Ni watu wengi walikuwa Waisraeli lakini walikosa baraka kwa sababu walikuwa si wakarimu kama ukarimu walioudhihirisha Rahab. Kwa ufupi sana, elewa hivi, elewa kwamba ukarimu unaweza kukufanyia mambo makubwa, hata yale umeyakosa katika kutii ukayapata kwenye ukarimu. Maana ukarimu ndio unaweka utiifu in action. Kuna kitu tunaita love in action. Love in action. Unaweka upendo, unaweka kwenye matendo. Unaweka upendo kwenye matendo. Upendo kwenye matendo. Unaweza ukatii ikawa kama ni desturi tu, lakini katika kudhihirisha kweli wewe ni mtu wa Mungu, lazima ukaweze kujifunza mambo ya ukarimu. Yesu alikuwa mkarimu. Wakati mwingine analisha watu. Yesu analisha watu kabisa. Analisha watu. Na by the way nikwambie jambo lingine alilotenda Yesu na lila ajabu sana. Watu wengi walitaji sana hata wanapohubiri. Kuna wakati ambapo mtu mmoja alikosa pesa ya kumlipa Kaisari. Kwa ukarimu wa Yesu akamwambia yule mtu katika kitabu cha Mathayo 17:27. Akamwambia yule Yesu akamwambia yule mtu, una kitu cha kutoa? Akamwambia hata mimi Yesu sina. Lakini akamwambia, akamwagiza, nenda kafue samaki, nenda na ndoana yako kwenye bahari, ukairushe ndoana yako kwenye maji, na yule samaki atakayetoka kwa bahari wa kwanza kafungue kinywa chake. Na kweli alipofungua kinywa chake, ni nini aliona? Akapata coin, akapata sarafu ya fedha, akapata hela ndani ya samaki. Akamwambia, ukipata hiyo hela nenda kamlipe Kaisari na mimi pia ukanilipie. Jamani, jambo la kupendeza sana. Yesu alikuwa mkarimu ama sio mkarimu? Yesu alikuwa mkarimu, na akiwa mkarimu anatufunza na sisi pia ukarimu huo. Jambo la kupendeza sana, jambo la pekee na la kupendeza sana. Heri ya mtu aliye mkarimu. Kuna watu ambao si wakarimu kabisa, si wakarimu kabisa. Yaani wanadamu ni yaani hawana ukarimu. Kuna watu si wakarimu. By the way, ndiposa hata Biblia inazungumza ya kwamba unapokwenda kwa nabii, ulipokuwa unakwenda kwa nabii, huwezi enda kwa mkono mtupu. Unakuta kanisani chakula kipo, akikosi chakula kanisani, kwa sababu kila mmoja anayekuja anapata chakula na kula. Kila mgeni anayekuja, maji yalikuwa yanawekwa kwenye milango mikubwa ili watu wakija wapate maji ya kunywa, wasiende kuomba, wapate maji. Jamani, neno la ukarimu ni neno ambalo kila mmoja wetu anastahili kulifahamu. Kuna kitu pia nilijifunza hapa ambalo pia ningependa ukaweze kuelewa vizuri. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9.
Nataka nikuelezee jambo hili, ni la pekee sana unapolisikiza neno hili. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9 haya yake ya 39. Matendo ya Mitume 9 na haya yake ya 36. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi kumuhusu mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Tabitha. Yaani katika Biblia kuna watu wa pekee ambao hata neno linapofundishwa maneno yao yanatajwa. Neno linapohubiriwa maneno walioyafanya yanatajwa. Katika Biblia kuna mwanamke mmoja mwingine anayeitwa Mary Magdalene. Mary Magdalene alichokitenda kwa Yesu hakisahauliki. Kwa nini? Kwa sababu alitambua masuala ya ukarimu. Yesu walipomkemea wale wanafunzi, Yesu akamtetea sana. Akasema alichokitenda hiki, mahali injili itahubiriwa, alichokitenda Mary Magdalene kitatangazwa duniani kote. Jamani, ndio tunamtaja Maria mpaka leo kwa kitendo alichofanya cha ukarimu, kwa kununua mafuta ya bei ya gharama ya juu mwaka mzima, salary, yaani mshahara wa mwaka mzima anapelekewa Yesu mafuta very expensive. Lakini wale waliokuwa na uchoyo na Yesu walisema, hey, mbona hizo fedha tungezitumia kupatia maskini? Yesu akasema, ufahamu alichokitenda mwanamke huyu, ameandaa mwili wangu kwa ajili ya maskini. Hata Yesu anatambua ukarimu. Sasa mimi sizungumzie kuhusu Mary Magdalene, lakini kwenye haya hii tumeisoma ambayo nimewapatia inazungumzia mwingine anaitwa Dorcas ama Tabitha. Sikia vile Biblia inavyosema hapo. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejawa na matendo mema. That is love in action. Yaani upendo unaodhihirika kwa matendo muhimu hata kuliko vingine vyote. Unafahamu mwanamke huyu alienda ikafika wakati amekufa. Alikuwa anatoa sadaka, anatengeneza nguo, anapatia maskini. Alikuwa ni mtu ambaye aliyewajali watu wa chini sana. Sasa alipokufa, maandiko yanamzungumzia kwamba Petero alienda akaitwa na wanawake wale wachane aliokuwa amewasaidia. Yaani watu maskini ndio walikuwa wengi kwenye matanga yake. Wanalia na kumsifu. Walipomuona Petro walitoa machozi sana. Petero alipoona vile, ni nini Petero alifanya? Kumbuka, sikiza hivi. Kile alichokifanya Petero ni hiki cha maana sana. Kile alichokifanya Petero ni hiki. Alienda akamuombea. Alipomuombea Tabitha, Tabitha akawa hai. Alipokuwa hai akamuondoa nje, akampeleka kwa wale watu. Ikawa ni vificho na nderemo kushangilia kwa sababu yule mwanamke amekuwa hai. Swali ni hili, kwa nini mwanamke huyu Tabitha anakuwa hai? Sikia, amekuwa hai kwa ajili ya ukarimu wake. Amekuwa hai kwa ajili ya ukarimu wake. Hivi sasa kuna watu watafufuliwa wakati nyakati za mwisho. Si kwamba kuna nini walifanya kikubwa, lakini walikuwa wakarimu. Si kitu ingine walifanya. Ukarimu ni thibitisho ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Sisemi amri za Mungu tunazishika, lakini kuongeza na hiyo, ongeza ukarimu. Ukarimu ni jambo la pekee sana kwenye maisha. Kwa hivyo nataka nikwambie ukarimu unafufua, ukarimu unaponya, ukarimu unabariki, ukarimu unalinda. Yaani ukarimu ni tunu. Ukarimu ni tunu kubwa ambayo mtu anaweza akatunukiwa nayo. Familia ya watu walio wakarimu, unaona watoto wao wanapita mtihani. Unaona familia ya watu walio wakarimu, unakuta nyumba yao inaendelea tu. Unakuta watu wanabarikiwa kuanzia wazazi, watoto wao, Mtu akosi wa maana sana kwenye familia ya watu walio wakarimu. Jamani, nataka nimalizie na kitabu cha First Kings. Siwezi kumaliza somo hili mpaka kwanza nitaje kitabu cha First Kings. First Kings 17 kuanzia haya ya 9. First Kings 17. Biblia ina maneno ya pekee sana, na hakuna kitu kwenye Biblia cha kumfaidi mtu ambayo Mungu hakutaja. Hakuna kitu kilicho cha pekee kwenye Biblia, yaani kwenye duniani, cha kumbariki mtu ambayo Mungu hakutaja. Ila masikio yetu huenda wakati mwingine hayana makali ya kusikia na kufuatilia maneno ambayo yanaweza kuwa faida kubwa kwenye maisha yetu. Kitabu cha First Kings, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 na haya yake ni ya 9. Nitakusomea ili ufahamu habari hii ikawe fundisho kubwa kwa maisha yako na maisha yangu pia, maana hata mimi pia ninapoleta neno hili kwenu linanibariki pia vile vile. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 na haya yake nitaanza haya ya 9. Inasema hivi: Mungu anamwambia Eliya, anamwambia hivi, anamwambia Eliya, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Yaani maandiko anasema nimemwagiza. Hivi unapoenda, nimemwagiza mtu ambaye ijapo ni mjane lakini atakulisha. Nimemwagiza atakulisha. Nimemwagiza atakunywesha. Na kweli yule mwanamke mjane, tunaona kwamba Eliya alielekea huko. Katika haya ya 10, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Utaelewa watu wengi wanapoomba chakula huwa wanaanza na maji. Elewa hivyo. Yaani watu wengi wanapokuwa kuna njaa sana wanaanza na maji. Anajua ukimnyima maji, hata chakula utamnyima. Mwanamke, yani huyu Eliya alianza kwa kumuomba maji. Alipompa maji akamwambia, si nipe na chakula. Mwanamke akamwambia, mimi sina chakula, ile chakula niliyopo ni kidogo, maana kulikuwa na njaa nyingi. Kuna kitu nimejifunza ya kwamba mtu mkarimu hata kama ni kidogo halicho nacho anashare na wengine. Hamna siku atajiexcuse kusaidia. Ukarimu unakusaidia, yani ukarimu. Ukarimu ni jambo la pekee sana. Hakuna siku utasema sina cha kusaidia, maana ni tabia yako iliyomo. Kwa hivyo yule mwanamke aliposema chakula aliyo nao ni kidogo, Eliya akamwambia, niletee kwanza, hata huyo mtoto usimpe, mwache kwanza, nipe mimi, alafu na wewe utabarikiwa. Na ni kweli, baada ya kumtolea chakula hicho, naye hakala. Habari mnasijua ni nini kinachotokea. Chakula hakikuisha kwenye chopo, kwenye kikapu chake cha unga, wala mafuta kwenye chupa lake hayakuisha. Yaani walikula na kunywa na kushiba mpaka kiangazi cha wakati ule kikaisha na mvua ikanyesha. Elewa hivyo ya kwamba ukarimu unalisha nyumba yako. Na siku moja huyu mwanamke mtoto wake akawa amekufa. Alipokufa yule mwanamke, kwa ukarimu aliokuwa nao uliofanya nabii Eliya kukaa kwa nyumba yake, yule mwanamke mtoto wake alikuwa hai.
Naamini unapata maneno hayo vizuri. Yaani yule mwanamke alikuwa mtoto wake alipokufa, huyu Eliya alienda akamfufua yule mtoto na akampelekea mama yake. Hivi sasa Eliya kama angelifukuzwa asipewe maji, yule mtoto angekuwa hai? Hangekuwa hai, angelikufa. Lakini kwa sababu nabii alikuwa kwenye nyumba yake, ndiposa yule Eliya akaweza kumponya yule mtoto. Nataka uelewe, ukarimu unaponya, ukarimu unafufua, ukarimu unafanya mambo, ni ulinzi, ni ulinzi mkubwa kwenye nyumba yako. Ukitambua mambo ya ukarimu, jamani, hata unatembea njiani ukiweka pesa kwa mfuko, ukimpata mtu kama unayo unampatia. Kuna watu ambao wenye mahitaji makubwa sana, lakini tunawafungia macho. Wale ndio wana baraka zako, wale ndio wana ushindi wako. Ukipatia mtu, ukiua msaada, ukitoa msaada kwa mtu asiye na uwezo, ukamnunulia hata chakula paketi moja ya unga, hasa kama nyakati hizi hapa Kenya kuna shida shida, utakuwa ni kwamba umejiwekea hazina ambayo haitaweza kupungua kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi, katika ukarimu wako ni baraka kubwa. Ukiwa kuna heri ya mtu aliye mkarimu, kuna mibaraka iliyo mingi kwa watu walio wakarimu. Na nakumbuka katika Luka 7 ukisoma haya 14 na 15, ni kisa cha pekee sana ambacho tunakiangalia. Unamuona kuna mtu mmoja tena, na yeye pia Biblia inasema imani yake ilikuwa kubwa kuliko ya nyumba ya Israeli. Nimetaja maneno mawili ya mtu mmoja Msamaria ambaye Biblia inasema huyu mkoma Msamaria. Na hivi sasa nataka nikuambie jambo lingine ninapomalizia, la mtu mmoja alikuwa akida, yeye hakuwa Mwisraeli, ila yeye alikuwa ni mtu ni Msiria. Huyu Msiria alifahamu ya kwamba kuna nabii Israeli, naye ni Yesu, ambaye hangeweza kumsaidia mtoto wake, mchakazi wake, si mtoto wake ila mchakazi wake. Huyu mchakazi wake alikuwa amekuwa mgonjwa, na huyu akida alimpenda sana, akaenda kwa Yesu na hakuenda direct. Unajua kuna watu wanajua protocols na kuna watu wanaheshima sana. Hakuenda yeye direct kwa Yesu, ila aliwatuma wazee kwambia wazee, nenda kwa Yesu ili mkamwambia nisaidie kumponya mtoto wangu. Kuna kitu cha pekee ambacho nataka nimalizie, kinaweza kikakusaidia kuelewa mambo ya ukarimu kwenye fungu hili. Luka 7 haya yake ya 4. Kitabu cha Luka 7 na haya yake, Luka 7 na haya yake ya 4. Maandiko yanasema hivi: nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Yaani wasee wenyewe ndio wanaanza kwa kusema, hata sio yeye huyu akida. Kasema huyu hanastahili. Sikia, ngoja nikusomee haya ya 5 inasemaje? Anasema maana analipenda taifa letu, ila yeye si wa taifa letu, lakini mtu wenye ukarimu sana, anapenda taifa letu. Alafu ni nini tena inatokea hapo katika haya hiyo ya 5? Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Yaani huyo akida ukarimu wake, hata ijapo hakuabudu Mungu wa Israeli, lakini alisaidia kujenga hekalu. Ndio anamsihi Yesu, jamani, muponye huyu, kamsaidie ili akapone, huyu mchakazi wake akapone. Katika haya ya 6 inasema, basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki zake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Haleluya. Amen. Ni jambo la pekee sana. Sema neno tu, alafu na mchakazi wangu na mtumwa wangu atakuwa mzima. By the way, kile nilichokuwa ninahitaji uone hapa, kando na imani aliyokuwa nayo yule akida, nataka uelewe neno hili moja tu. Ukarimu wako ni sifa kwako. Ile sifa ndiyo baraka. Watu wanaposema fulani ni mwema, ni mtu mzuri, hizo tayari ni baraka unajilimbikizia. Watu wasiseme mambo ya kwamba fulani ni msinifu, fulani ni mwizi. Hizo sio baraka, hizo ni laana. Usiwe na sifa mbaya kwenye jamii. Maneno ya watu wanaokutamkia kila siku yanaweza kuwa baraka ama laana. Wakikutamkia mema kwamba mtoto fulani ni mzuri, hizo ni baraka na zitaonekana kwa familia yako kwenye maisha yako yote. Heri ya mtu aliye mkarimu, watoto wake watakuwaje? Watoto wa mtu aliye mkarimu, watoto wake watakuwa namna gani? Nataka tuangalie kitabu cha Isaya. Watoto wa huyo mtu watakuwa namna gani? Wa mtu aliye mkarimu, watoto wake. Isaya 5:24. Isaya 5 na haya yake ni ya 24. Ninataka kusoma fungu hilo. Isaya 5 haya yake ni ya 24. Maandiko yanasema nini kwenye fungu hilo? Sikiza. Kwa hiyo kama vile mwili wa moto inasema hivi: kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketezavyo mabua makavu ama mabuu makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika, sikia, kadhalika shina lao litakuwa kama ubofu. Shina lako litakuwa litakuwa nini? Shina lao litakuwa kama ubofu. Yaani litakuwa ubofu, litaoza, litakuwa rotten. Shina lako, shina na mizizi yako. Mimi ninalielewa neno hilo kwamba shina la mtu ni pedigree. Kwa Kiingereza ni pedigree, ama ile shina ni kisasi chako, the family tree ile yako. Ndiyo hiyo inatajwa hapa. Inasema sasa, kwa sababu wewe si mtu uliye mkarimu, si mtu ambaye uliye mtiifu wa maneno ya Mungu, si mtu unayoshika maagizo ya Mungu, shina lako litakuwa ubofu. Watoto wako hawatakuwa msaada kwako. Alafu anasema kadhalika shina lao litakuwa kama ubofu na ua lao litapeperushwa juu kama mafumbi. Sikia hiyo. Anasema na ua lao litapeperushwa juu kama mafumbi. Bwana, wacha Bwana atubariki sana. Wacha Bwana atubariki. Heri ya mtu aliyebarikiwa. Bwana atubariki sana. Naomba tusimame mahali tupo ili tukaweze kusimama tupate ombi tunapoendelea kutafakari maneno haya, maneno yenye uzima. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa mkarimu tangia mwanzo. Ulipomtoa Yesu akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yetu, akafa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ni ukarimu wa pekee, na ulifanya ili uwe mfano na dunia ikaweze kuiga mfano huo. Ila tumekuwa wachoyo kwa matoleo, tumekuwa wachoyo kwa kila kitu, na hata nyumba yako inaweza ikakosa chakula kwa sababu hatuna ukarimu. Kwa utukufu wa jina lako, tunaomba uisho wa pekee kwenye maisha yetu. Tunaomba uisho wa pekee kwenye maisha yetu. Tunaomba ukatunyenyekeshe, ukatusamehe, Ukatutakaze, ukafanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, ili ukariniu, ukabadilishe mawazo yetu na akili zetu, sikawaze mambo yaliyo mema ya ukarimu, maana ukarimu utafungua milango ya baraka kwenye maisha ya wana na binti zako. Kila mmoja aliyetoa hoja yake ili akaombewe mahali halipo, kamponye; mahali alipo, kambariki; mahali alipo, kamuonekanie. Wacha sifa zako kwa kila mmoja akatangaza sifa zako milele na hata milele, kwa maana ameona ukuu wako na ameona Bwana ukimtendea. Asante Kristo, hata nami pia umenitendea, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Thank you.